Mtazamaji wa Laxy TV, tupo na shabiki wa Simba na Yanga hapa. Tunaona kila mtu anatoa tambo zake, lakini tuanze na shabiki wa Young Africa hapa. Tunaona kuna tambo ambazo zinaweza kumzidi mwenzie, sijui lakini vipi?
Ah, fresh.
Ehe, unamwambiaje mwenzio maana tujakuelewa?
Ah, mimi nasema huyu sio Simba, huyu Shimba. Kwa sababu hana bidhaa yoyote ambayo inahusiana na klabu yake.
Ndio. Hebu sogea kwanza, sogea kwanza.
Hana jezi ya Simba.
Ehe. Vipi?
Huyu hana jezi ya Simba.
Anakwambia huna jezi ya Simba, kweli una?
Ninayo.
Hana, aioneshe.
Eh?
Hana jezi ya Simba.
Hana.
Hana huyu.
Msaja.
Hata wana Simba wenzake hapa, huyu hapa akiwemo huyu, yule pale, wote hawaulize kama ana jezi ya Simba huyu.
Lakini anasema sio kila nani?
Sio kila askari anavaa gwanda.
Huyo sio askari sasa.
Ehe.
Askari anafanyia wapi mazoezi kama hana gwanda?
Anasema mwenzio anakuambia
Maskari kama hana gwanda alifanyia wapi mazoezi? Eh?
Mwenzio anakuambia hujawahi kufika hata Uhuru.
Muongo nakutania, nimefika.
Ehe.
Aoneshe picha Uhuru.
Unathibitisha vipi sasa?
Njoo nimuonyeshe picha. Weke 10,000 hapo. Chap.
Niweke 10,000 ya nini? Si kwa faida yako. Dada mimi mweke 10,000.
Weke 10,000 hapo.
Basi weka 10,000.
10,000 hapa.
Weka 10,000.
Kwa nimuonyeshe picha.
Uoneshe picha Uhuru.
Weke 10,000 na weke 10,000 yako hapo.
Ya nini sasa?
Si unajiamini?
Weke 10,000 hapo.
Ya nini sasa?
Sasa weka 10,000.
Mimi najiamini kweli, lakini huyu hana.
Hana. Unajiamini hana. Weka 10,000 basi.
Hana. Hana.
Huyu Makonde huyu.
Sawa. Sawa na wewe Mnyakyusa.
Ehe, muonyeshe basi.
Huyu Makonde.
Kumbe Mnyakyusa Simba ipo kule. Tuonyeshe picha.
Achana achana achana.
Tena huyu kwao kule kule huko Mbalali huko.
Ndugu mtazamaji, hela hii hapa. Tuonyeshe picha basi.
Hataki kuweka 10,000.
Onesha picha.
Hii hapa.
Ana hela, ana hela.
Umeweka mwenyewe.
Tunakuwekea stendi hapa.
Ana hela. Ana hela, achana naye dada.
Tunakuwekea stendi.
Weka 5,000 basi.
Huyu hana, aoneshe picha. Kwani
Ana hata 5,000 mwambie aweke.
kwa nini
Nimuonyeshe picha.
Onyesha basi, onyesha basi.
kwa faida yake?
Eh?
Mimi nimekuonesha wewe picha.
Onyesha picha.
Picha nazo nyingi sana.
Mimi nimekuonesha wewe picha, umeweka umewekea hela? Eh? Nimekuonesha picha niko kwa Mkapa.
Weka hela. Amesema wewe umemwambia kwamba hajawahi fika uwanjani, basi weka hela.
Ana picha huyu bwana.
Okay, tuonyeshe picha.
Unajua upendo wa kitu, mimi nikiwa nakupenda nakupenda nikiwa takia moyoni, sio kuvaa jezi au kuvaa hii ni mvazi la kawaida tu. Unaweza ukavaa. Sio kama ukivaa jezi ya Simba ni Simba, hapana, ile ni vazi unavaa.
Wewe ni shabiki gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports.
Simba Sports Club.
Lakini nataka nimsawazishe huyu mazungumzo yake.
Anamwambiaje aonyeshe picha aliyopo Benjamin Mkapa?
Mimi namsawazisha huyu kwamba kuvaa jezi sio kuipenda timu. Ile ni vazi kama vazi lingine unaweza ukavaa tu.
Sio kiashiria.
Sio viashiria kwamba upendo unatoka moyoni. Lakini sio kuvaa jezi. Ile vazi hata mimi naweza nikavaa nikawa Simba au nikawa Yanga.
Wewe unaamini upendo pamoja na kununua jezi.
Dada.
Kununua jezi upendo uko moyoni, sio kuvaa kivalishia.
Yaani bora ungenirudishia huyu, huyu ndo hamna kitu.
Kivalishia huyu hamna kitu, muongo huyu. Mbunifu sio mbunifu. Huyu sio mbunifu. Upendo wa moyoni. Dada, sio kwamba muonekano wako sio kama mimi nakupenda nikiwa nakupenda kwa moyoni, sio kuvaa jezi.
Huyu hamna kitu.
Ile vazi navaa tu kama mavazi mengine tu.
Huyu hamna kitu.
Unasemaje hilo?
Huyu hamna kitu kwa sababu gani? Swala la mpira sio mapenzi ya watu wawili kwamba wewe na mkeo, wala sio imani. Umenielewa? Ili ujulikane wewe ni mtu wa mpira lazima kuna vitu unatakiwa uvifanye. Ndio maana ukaitwa ushabiki wa mpira. Umenielewa? Lazima uoneshe kwamba unaisupport kwa timu yako, kuvaa, kununua jezi.
Kama wewe hujavaa jezi lakini umevaa kidari na nini?
Kwenda. Yes, na hii unamletaje kacha? Na hii ni leo. Uuliza umati wote hapa. Waulize wote hapa.
Basi nyinyi si mashabiki wa Simba. Hamna hata kiashiria cha Simba.
Waulize wote.
Sisi viashiria viko vingi tu vya Simba, lakini haijalishi
Au Mzula, umebeba Mzula?
Hiyo sio tatizo.
uione Simba Sports.
Umebeba Mzula?
Mbona unaonesha nguo?
Sasa angalia sasa wewe umesema viashiria, sikiliza basi.
Kama mapenzi moyoni, mbona unaonesha nguo? Kama mapenzi moyoni, mbona unaonesha nguo?
Mimi nimekusawazisha mazungumzo yako.
Ah, hii sio imani.
Hiyo alivyovaa useme eti ndo mwanachama wala mshabiki, huyo atakuwa ni mtu tu kama kuvaa kama shanga.
Hii sio imani, huu ni mpira.
Haya.
Hata kusema eti mimi napenda Yanga nimevaa sijui nini. Tuoneshe kadi la Yanga kama unalo.
Ndugu mtazamaji, maneno ya wanayanga, anakuuliza una kadi?
Ah, sio mimi. Muulize yule pale ndo mwanachama ambaye mimi muulize yule pale mwenye ushahidi. Ngoja, subiri. Subiri. Jambo zuri. Jambo zuri.
Tuwe kadi lako.
Jambo zuri, jambo zuri, jambo zuri. Jambo zuri sana. Sasa tunaenda kwa ushahidi au kuna tatizo?
Kwa tukupinge. Kwa kwa tukupinge. Sisi ni wapenzi.
Kwani kuna tatizo?
Unataka kutuonyesha nini?
Tulia mama, sio ametaka kadi. Sio ametaka kadi.
Anatuonyesha kadi hapa.
Hapo sisi
Hii ni nini? Kameraman unaweza kuizoom?
Ah, okay. Hebu nisome basi.
ngoja kwanza, mbona sisi ambacho pia tunaona sisi tunayo tunaona.
Okay, leta tuisome. Hii hapa kadi, anasema ni kadi Yusufu, yeah, anayo hii hapa.
Hii NBC imeandikwa NBC nini?
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo?
Hii hapa Young Africa Sports Club, kadi ya mwanachama.
Ni nini hiyo?
Huyu hapa
Ni nini hiyo?
Young African.
ina expire tarehe mwezi wa 2025. Pia Yusufu Lihimbo.
Ya, na nishailipia tayari.
Anaitwa Yusufu Lihumbo.
Na nishailipia tayari NMB.
Hapo sasa mimi sikupingi. Na maana huyu mimi simpingi kama huyu kweli ni mwanachama wa Yanga.
Nini? Mimi Sio mpiga kelele.
Sio mpiga kelele, tushakukuona.
Sasa nyinyi hapo sasa, nyinyi watoto watatu nyinyi Simba nyinyi.
Mimi ni Simba.
Nionyesheni bidhaa yoyote ya Simba.
Sisi wapenzi wa Simba sio
Mimi ni
Nionyesheni nyinyi hapo.
wanachama wa Simba.
wapenzi na tunaipenda Simba.
Nionyesheni nyinyi hapo.
Sisi wapenzi wa Simba sio
Na tunaipenda Simba.
Mmeolewa?
wanachama wa Simba. Wewe vipi?
Tajolewa.
Wewe vipi wewe?
Nyinyi watakuchumbiwa
Tajolewa.
Kwa hiyo umekubali.
na Simba.
Tumemkubali huyu ni mwanachama, lakini wanachama wake hatujui yuko katika wanachama aina gani.
Au wapenzi wake michepuko. Kuna mapenzi na michepuko. Nyinyi michepuko ya Simba.
Sawa wewe.
Nyinyi michepuko ya Simba.
Upo katika wanachama aina gani wewe?
Unawaambiaje mwana Young Africa mashabiki wa Simba?
Hawana lolote hao, michepuko ya Simba bwana. Bora niongee na yule pale kavaa jezi. Bora niongee na yule kule kavaa jezi, sio hawa. Hawa ni michepuko ya Simba tu.
Sisi tumechepuka sana kubali. Lakini sisi ni watu wako, sisi ndio tunaongoza nchi.
Mimi nimekuonesha kadi, sijavaa jezi, na kacha, na kidani cha Yanga. Umeelewa? Na kadi nimekuonesha.
Haya mavazi tu.
Ndio.
Sisi tumekubali una kadi, una mavazi ya Yanga, lakini sisi ndio wenye nchi.
Na support timu yangu, ndio kitu ambacho nitakifanya.
Vipi unaiongeleaje sasa hiyo timu yako?
Wenye nchi si wanachaguliwa kwa muda tu.
Wamesema mwana nini? Wamesema mwenye nchi?
Nini mwenye nchi?
Ehe, wenye nchi Simba Sports Club. Unaisemeaje?
Simba haina tatizo. Sababu Simba mwenyewe unaiona kama Simba inavyong'ara katika mashindano ya kimataifa, haina pressure yote.
Vipi naenda kukutana pale kesho dhidi ya Tanzania Prison na kiwango ambacho imeperform, umeona nadhani pale Azam Complex dhidi ya Power Dynamo. Wanasema chupu chupu.
Hiyo sio chupuchupu. Chupuchupu hiyo naongea wewe. Wale pale Dynamo walisachiwa wakakubali wenyewe kuingia kwenye mfumo wa Simba. Mwisho wa siku yule beki wala kugeukia nyuma ya goli anaangalia goli, kajifunga mwenyewe ile goli. Ile sio chupuchupu. Na maana hata wewe mashambulizi alianzia sio kwa John Bocco.
Kwa hiyo ni mashambulizi ya John Bocco.
Kuanzia kwa Chama, kwa nani Chamaloni yule.
Mpaka msaidiwe. Mwamba nje ndani.
John Bocco ile.
John Bocco alisogea ule mpira akatoka nao pembeni.
Mwamba nje ndani.
Akapiga cross ikaingia katikati ya goli.
Ndani. Yaani mtoto wake kapigwa, mtoto kwangu kapigwa.
Yule beki kajichanganya mwenyewe kagusa na tumbo.
Kwa hiyo mwaka huu unaiona wapi Simba kwa mashindano ya klabu bingwa?
Nyewe wewe mpaka mwanaume mwanamke akusaidie.
Simba haina shida. Simba
Itaishia tena robo au inaenda
Ndio umalize.
sasa manufaa yangu mimi sifiki robo, mimi nataka nifike mpaka nusu au finali.
mbele zaidi?
Sababu Simba inapoishia robo ni kama bahati nasibu tu, lakini malengo ya Simba ifike nini?
Finali.
Nusu au finali.
Kwa hiyo kikosi tayari na kocha aliyokuwa naye Robertinho asilimia kadhaa unaenda final.
Kocha hana shida. Kocha hana shida sababu kocha yuko na bendi lake lote la ufundi. Mzungu ni mzungu. Mzungu ni mzungu.
Shida dakika 90.
Ayubu,
Ayubu ni Mwarabu.
Ule muda mwingi sana.
Na hana pressure Ayubu, likipa mzuri tu. Mashindano ya kimataifa anajua. Mimi ninachokuomba, wewe ni mtangazaji au ni mwandishi?
mimi vyote nipo kwenye uandishi na utangazaji.
Naomba mwambie mwanachama wa Yanga ajiulize kwanza swali. Tangia aliposhindwa kuingia makundi 94, kaingia mwaka huu kajipanga vipi? Sio mimi makundi sifikiri makundi. Muulize mwanachama wa Yanga mwambie wewe ulipoingia makundi umejipanga vipi? Sio mimi.
Kwa hiyo ni kawaida yako.
Mimi ni kaida yangu wewe. Na kila mwaka naingia makundi. Muulize huyo mwana Yanga mwanachama.
Okay, sawa, shukrani sana.
Naye pia.
Mambo vipi?
Poa, vipi dada?
Salama kabisa, kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Vipi afya yako?
Safi.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lucas Priscus Zumba almaarufu kwa jina la Tony.
Hongera kwa ushindi na kufuzu hatua ya makundi.
Hongera, asante. Asante, lakini da japo sijafurahi lakini asante nimefuzu.
Hujafurahi na nini? Kitu umefuzu tayari.
Kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wangu ndio kinasababisha nisifurahi kwa sababu sijaizoea Simba hii. Sijaizoea kabisa, ndio maana nakuwa nanyong'onyea, hata jezi ninavaa tu kwa sababu ya ugumu.
Kwa hapa ugumu, toka unatoka nyumbani ugumu.
Ugumu tu ugumu tu. Ndio maana unaona kama hivi tumejitenga hivi, unaona mashabiki wengi wa Yanga hapo kule, unaona da bora nikae huku.
Wanasema unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi lakini da unyama ni mwingi.
Umekuwa mwingi zaidi dhidi ya Power Dynamo au ulikuwa unyama ni mchache sasa?
Unyama mchache kusema ukweli, sio mwingi kivile, sio Simba tulioizoea, sio kabisa.
Okay, sawa. Kwa performance ambayo umeionyesha Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamo, wewe kama shabiki, kwanza uliangalizia mpira wapi?
Nyumbani.
Vipi? Action yako ilikuwaje?
Hiyo hadi mwanangu aliondoka. Alisema baba, hii Simba sielewi. Aliondoka kumaliza mchezo na sio kawaida yake.
Mwanao ni mshabiki gani wa Simba Yanga?
Simba kabisa.
Akashindwa kumaliza mchezo.
Kisha kabisa kashindwa kumaliza.
Sasa kama mtoto anakuwa na pressure, wewe?
Mimi ndio hivyo nakwambia ugumu kama hapa, si unaona nimevaa jezi. Mkongwe.
Okay, sawa, lakini Simba hiyo hiyo kesho mnaenda kutimba pale Mbeya dhidi ya Tanzania Prison, na tukiangalia kwenye rekodi Tanzania Prison wanasema sio kinyonge.
Kwenye ligi tunajitahidi. Natumaini tutashinda.
Kuna ligi sio kinyonge, tutashinda.
Kwa performance ile unafikiri kuelekea ule mchezo vipi kwa kesho ndo unaenda kibanda umiza, maana hujasafiri. Utaenda vipi, unakuwa una pressure ipi?
Mpira mimi naangalia nyumbani kusema kweli.
Huko ndo unaenda kwenye runinga, utakuwa una pressure ipi?
Pressure itakuwepo. Ila game ya kesho pressure itakuwepo. Lakini sio kubwa sana kwa sababu ligi ujue pressure yake sio kubwa sana kama kimataifa. Kwa sababu Simba wangu watu wengi washaizoea kimataifa ndo kali. Kwa hiyo sasa kama kimataifa inapuyanga, da inakuwa sio.
Sasa unafikiri Simba mlikuwa wapi juzi?
Mimi navyoona kwa Simba hii hapa, kocha anazingua afu wachezaji wengi wamechoka. Kama upande wa kushoto wa kulia, wachezaji wale wamechoka sana, wametumika kwa muda mrefu.
Kama nani?
Kama Shabalala, Kapombe, wale tafutiwe mjadala wale. Yeah.
Lakini Shabalala sasa bado anaupiga mwingi.
Kawaida tu, sio yule nilomzoea. Mimi naijua Simba vizuri, sio yule. Kashatumika sana.
Sasa unafikiri mbadala wa Shabalala pale ataingia nani?
Hiyo nayo ukakasi hiyo dadangu ujue. Hiyo nayo ukakasi, tuiache tu kama ilivyo.
Ndio.
Timu yote haichezi, yani timu yote haichezi, sio Shabalala, sio Kapombe, timu yote kama ile juzi ile wachezaji kama vile walikuwa disco majana majuzi yake, yani timu yote haichezi, sijui kuna nini.
Walikuwa wapi?
Disco. Wameamka na hangover.
Oh, mashabiki mnasema utafikiri walifungwa vyuma miguuni. Hiyo imekaeje?
Yani kama tungecheza na mtani tungesema labda tungetoka nje kabisa kwamba jamaa wametuloga labda, lakini sio game ile tu, game nyingi Simba inacheza sio vizuri.
Lakini unaangalia na upande wa pili, timu mliocheza naye na rekodi nzuri, Power Dynamo.
Kawaida tu, sio kama Simba bwana. Hata ukija kwenye rekodi za kimataifa sio kama Simba. Bora hata tungekuwa kwao, lakini hapa kwetu hapa tumezi.
Wao si mmeona mlikuwa mnachomoa, lakini
Sasa kwao tumetoka 2-2, huku tunashindwaje kuja kupata tena hata goli mbili tena hata bila?
pengine sio kwa Mkapa kwa sababu ya Azam Complex.
Sio sababu.
Au mpira ni mpira.
Mpira tu sio sababu. Kiwanja cha Azam Complex kipo vizuri, labda kungekuwa nje huko mkoani hapo sawa, lakini Azam kipo vizuri.
Unaiona Simba wapi mashindano ya NBC Premier League tukianza hapo?
NBC Premier itafika vizuri ligi kuu, ila kimataifa da huko tumombe Mungu tu.
Premier League, ligi kuu. Mwaka robo au?
Tumombe Mungu, robo wenyewe sijui kama tutafika mwaka huu.
Wewe mbona mapema sana?
Tukutana vyuma kama pawa tu katusumbua vile. Tuache unazi, tuongee.
Lakini siku hii safari hii wao idadi ya wako na.
Hata kama kuna wengine
Kuna wengine kama Power Dynamo.
hata huyo naye mkali, si umeona?
Lakini ndo kashatoka hivyo.
Sawa, kuna wengine, kuna National Al naye yupo, kuna Mamelodi wale wapo, kuna hata mtani unaweza ukakutana naye, maana nasikia tunaweza tukakutana hata na huyo naye ikawa ngumu kabisa.
Vipi?
Sio Simba ile tulioizoea.
Turudi upande wa mtani.
Ndio.
Unampa asilimia ngapi? Umeiona mpira ambao wamepiga pia mara ya mwisho pale Azam Complex na wao dhidi ya Al Merrikh.
Yanga wako vizuri, tuache masiala. Yanga wako vizuri, hata ukiwaona hata mchezaji, performance ya mchezaji mmoja mmoja wanapambana tofauti na upande wetu huku. Yeah.
Ndio.
Wako vizuri, watafika sehemu nzuri wakiendelea hivyo hivyo.
Imebaki masaa machache wanaenda kukutana na EF ambaye alivunja ile wanasema unbeaten. Vipi, una lipi la kuzungumza hapa?
Nambetia Yanga apotezi.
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 Uwanja ule ule wanasema.
Uhakika apotezi.
We.
Apotezi.
Asilimia ngapi tukiweka 100? Yanga unampa ngapi na EF unampa ngapi?
Yanga nampa 80, F nampa 20.
Ambaye yuko nyumbani anakuwa na asilimia chache zaidi.
Yeah.
Neno la mwisho kuelekea mchezo wako wa kesho, unaenda kuupiga pale mkoani Mbeya dhidi ya Tanzania Prison, wagosi wa kaya.
Simba nguvu moja. Nguvu moja.
Asante sana.
Asante na wewe.
Shukrani sana.
Poa.
Ndugu mtazamaji, na huyu ndo shabiki wa Simba kindakindaki. Yeye ameeleza ya moyoni kuhusiana na timu yake ambayo ameiona mara ya mwisho imecheza dhidi ya Power Dynamo, lakini pia inaenda kukutana dhidi ya Tanzania Prison mashindano ya NBC Premier League.
Tugawane basi mshikaji wangu. Baki ya buku.
Kuna nini kitakachoendelea kule? Ungana na Laxy TV, tupo kukuletea habari zote zinapatikana hapa kwa wakati sahihi, masaa 24. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Asante.
Majirani!